Ladies and gentlemen, handsome men and beautiful ladies, welcome back to Bonga na Msanii, and this is Fagilia TV, and I am Miss Vee, and I have an amazing person right next to me. So kwanza tumjue, tujue tunaongea na nani, si ndio? Juu ni vizuri watu kujuana by the way. Naitwa V, naitwa nani?
Okay, I'm MC Mmoja Empire mwenyewe.
Ati what?
MC Mmoja Empire.
Okay, so MC Mmoja what?
Empire, Empire, Empire.
Empire, Empire. Oh, so hiyo jina, mbona hiyo jina?
Yeah. Oh, MC Mmoja Empire.
Ilitoka wapi?
Oh, ilitoka wapi? Back in 2016 as in. Yeah, nikiwa thanks ni aje.
Na uko na macho supu. Ha!
Appreciate.
Ehe, ilitoka wapi?
2016 so kuna vile wasa walikuwa wananiita tukiwa high school. Kuna hiyo story like nilikuwa shule ule mse ile celeb like nini nini.
Ehe, eh.
So tuko tunaulizia politics, so wasa walikuwa wananiita MCA.
Yes.
So ikachance nikaona nikienda IG niandike ama wapi itakuwa irrelevant like MCA. So nikaamua tu niandike MC Mmoja Empire na ikakuwa hivyo.
Yes. Okay, that's nice by the way.
Yep.
Sasa, like when did it all start? Unafanyanga nini kwanza?
Oh, mi hufanya vitu mob ni aje.
Sasa hizo ndizo nataka uzi outline zote tujue unafanyanga nini.
Oh, okay. Kwanza, me I'm a student at Zetech doing business administration.
Okay.
Mi ni entrepreneur kabisa.
When entrepreneur. So well, okay.
I'm a spoken word artist.
Ay, that's enough for one.
Pia ni yeah, ni vitu mob man.
Endelea, zi outline to spoke.
Just few to mention eh. Pia mi ni influencer.
So what do you normally do sana sana apart from studying? Unajua kila mtu kuwa na ile specialty, ile yenye unafanyanga sana sana you unajua kile, okay, kama mimi this is what I do best, you know? But pia siwezi kosa kitu ingine na ingine nafanyanga.
Oh yeah.
Unajua? So what do you do best kwa hizo vitu mingi ume outline?
Oh, mostly tunawake there's a inaitwaje organization fulani ya events inaitwa Bunyala Events. Yeah, inakuwa headed by MC Kaparo 254 wa Ghetto Radio, manze big ups.
Yes.
Yep.
Okay, so so far how has been the journey? Yani journey yako imekuwaje? Can you say imekuwa tough ama you've been managing?
Imekuwa tough manze, but unajua sana ni kucope up na solution situations vile zina come through. Yeah, na life ina go through, ina go on
Ina go on tu pole pole.
kabisa man.
Okay, sasa like wewe umetoka mtaa gani na unaishingi wapi?
Oh, oh.
Hata tulikuwa tumesahau hiyo ni introduction tujue umetoka wapi.
Oh. Sai sai. Ushasema please na kasai.
Kwenye unakaa sahi na pia kwenye umelelewa, umekaa sana ukiwa in your childhood.
Oh, childhood okay, ushago, me I'm from Kisii.
Ah, wewe ni Mkisii? Ah, nice.
Kabisa man. Yeah. Oh, so partly nimekuwa saiza Kianda West. Yeah, and sasa ina ka Grateful Gardens at River.
Okay.
Yep.
So guys, remember this is Fagilia TV. Continue watching. And hata kama tumefika hapo, you should not leave that channel by the way.
Niko freestyle.
Yeah, bado tuko freestyle. Ama ambie watu pia wa subscribe before tuendelee. Unajua ni vibaya sana watu wakuje, wakifika pahali wanatoka.
Hey!
Si poa.
Man, manzee wakurugenzi wa jiji leo manzee MC Mmoja Empire niko kwa Fagilia TV. Cheza ndani, subscribe, share na comments come through.
We. Okay, sasa in everything that you do, umeniambia wewe unafanyanga, so you're multi-talented.
Exactly.
So what are these challenges zenye zinapia kwa everything you do? Unajua kuna kwa na hizi challenges zenye zina yani zinatumi unaziona tu hapa kama
Okay, so zimekuwa challenges mob, so the thing manzee, mi ni hadi shule nimejoin tu juzi, nimekuwa na ups and down, unaona unapiga hustle inajipa, so na wazazi, so unajua wa setting wana impress education sana, so tumekuwa na ups and down.
Yeah.
So hadi kuna time niliambiaje ati God hii ita happen lini time utaambia mzazi unataka kuwa msanii hata kuona kama fail in life.
Hiyo ni spoken word.
So hiyo nini, hiyo ilikuwa tulikuwa na ups na wazazi. So nikasema time utaambia mzazi unataka kuwa msanii hata kuona kama fail in life. Time usanii despite kuwa passion itachukuliwa kama business but not a platform for some cheap publicity.
Eish. So like let me kwanza dwell in spoken word, eh? How do you write it? Like inspiration ya spoken word uko wapi?
Okay.
Because I think it's not just something you do hivyo tu na mki unafanya.
Yeah, by then hivyo. Okay, inspiration yangu kuu ni happenings zina happen in life. Yeah, anything among of my many spoken word nimeandika, yani according to happenings zina happen in life.
Situation kama kuna ingine nimeandika juzi about the government. Sasa kuangalia nasemaje, I wish ningekuwa vote gava once, I wish ningekuwa na chance ninge address the nation kwa kila media platform, at least nione nime drive sense kwa every Kenyan minds. Ina break my heart kuona vile mapolitician watu manipulate, wakishaingia bunge na ikulu wanafinya mute, wakisema chana hawa shenzi. MP akishoot mtu anapewa bail, wakati kama wanafungwa for 20 years.
Eish.
Sasa hiyo MP mwenye ameshoot mtu, si mnajua?
Eh.
Yeah.
So like, wow, that is amazing. Hata na feel your vibe yako, kuna venye pia una flow. You know?
So mi naongeza pia spoken word imekuwa pia, si wanasema imekuwa pia kioo.
Yes. So people
A mirror of a society. Unajua most people wanaogopa kuongea what they face directly, like unajua. So through my spoken word mi nitaongelea watu vile wengine inakuwa ngumu kwao kusema. Unajua sasa kama hiyo mtu anashoot mtu na sasa ingekuwa normal person angefungwa for 20 years. But MP anapewa bail, man.
Anapewa bail.
Yeah.
So the spoken word ni vitu wase wanaweza relate. Yani it's a message, but wakiweza think deep na waangalia kenye kiko deep, they can get at least something.
Yeah, exactly, man.
Wa, hiyo ni poa by the way. Like so unaweza niangalia tu and you get something out of me.
Unataka nikupe spoken word moja?
Kabisa, sisonge.
Oh, wow. Okay, let's go on. Okay, baby girl, there are many ways I could express the love. Na today nimechoose ink as my best alternative. So nimechoose ink kwa sababu najua sina courage ya kuface na nikwambie what to feel in my heart. So baby girl, tukinitaka dakunu baya. Mimi vile tuna love yetu glow kama wire. So itu connect tuweke intaka kiatu na soul. So baby girl, atuma singedhani ningehappen leo umeguza my heart mpaka soul. So baby girl, kuwa wangu na we just make a get a love story kuliko akina Romeo na Juliet. Usikii wengine wanasema my heart ni kama rentals na hii ina happen cause ndio utaweza kana title deed on my heart. Najua kuna day utajipata in a dark room na iko na damu. Just know you are in my heart. Gonna be the empress of MC Moja Empire.
Eish!
Born on the month of December, give me a forever chance na nitaishi kui remember.
Hey.
Baby girl, I saw by the moon, stars in the skies, I shall be there for you. Just like a shadow that is by your side, and I promise to be with you into time. That's none forever.
Eish. We. Hey, hey. Nguvu ya kukuacha nitatoa wapi?
Yeah.
So I'm very happy meeting you today.
Man, it's my pleasure too.
So like it's very good at I know you're very young.
Yeah, I'm young.
You're under 25.
Yeah.
Okay, so meaning you're very young. Sasa, but kuna youths out there like you don't know what to do because spoken word is your talent.
Yeah, passion, yeah, naipenda, yeah.
It's your passion. But pia unafanya vitu mingi na mingi na mingi and you're still young.
Yep.
So like I want you, like you talk to that youth out there. Maybe hajui hata anaenda wapi, ako tu hivyo hajitumi bana.
Oh. Yeah.
Na siku hizi ukikosa kujituma
Exactly, man.
utatumika, sijui nasemangu aje, but utatumika.
Ni hivyo.
Sindio? So just look at the camera maybe na uambie maybe an advice to that maybe youth mwenye hajui direction ni gani.
Oh. Okay, youth man manzee. It's high time manzee ujitume ni aje, unajua pia masomo manzee usijitegemea, as in kama ukiwa shule pia youth man. Hii ni kitu na some 4 years ama 2 years ushamaliza, pia plan on your way, ukikuja huku nje utafanya nini, as in plan your foundation ukiwa hapo hivyo chuo, ujue yani aje. Sio tu kutokea shule 4 years then umekuja kwa society ya kung'ang'ana na hizi jobs na wase hawajasoma, as in wale wase ulikuwa una look down to. So jitume, yeah.
Okay, so youth umesikia, by the way maisha ni kujituma na energy, but I mean effort by the way who pay, si ndio? In the end I know pia wewe hizo vitu zako zinajua zita earn tu kitu, italeta food kwa table, si ndio?
Kabisa man. Kabisa, yeah. Sana sana.
So like I want you to maybe to, oh, umesema kwanza you deal with events.
Yeah, event. So these are Binyara events. Is that ni organization like headed by MC Kaparo 254 Ghetto Radio. So we plan events like wakati rada iko fiti. Yeah, like
Okay, where are you located? Inakuwa located wapi? Kama msee fulani mwenye anaweza taka maybe kupangiwa events ama namba yenye tunaweza wa reach, how can we reach you?
Oh, Binyara Events utaweza ingia Instagram @BinyaraEvents, Facebook @BinyaraEvents.
Yes.
Oh, na namba zetu ni 0798582307.
Rudia tena.
0798 582307.
Well, so guys, that is the way you can reach them for your events. You can plan your events, I mean weddings, birthdays, baby showers, any events.
Weddings, yeah.
Ndio?
Kabisa.
Sindio? So like I want you maybe to pia upatie ma fans out there shout out.
Oh.
You big up your friends out there, my family, anyone.
Oh, okay manzee, kwanza big shout out to mama manzee. Mama, wanna tell the world race nothing but a young king. Okay, big shout out to nani anaitwa nani, Joshua manzee, my biggest fan number one. Wote manzee, the Empire family manzee, big up.
Wote.
Na appreciate manzee.
Na wote pia wenye hujawataja, because I know you have a lot of friends, you have a lot of fans.
Yeah, the Empire family manzee, mcheze kama nyinyi. Yeah. Pia manzee MC Kaparo 254. Big shout out nigga.
Okay, so guys, like before we go, I think now you should give your social media handles zenye wanaweza kureach before tuende, si ndio?
Oh.
Yeah.
Okay, so okay, my Instagram MC Mmoja Empire ya 18.7. Achana na hizo mbwakni za sijui za 3K au maboys fulani. Facebook MC Mmoja Empire, Twitter MC Mmoja Empire, kila place MC Mmoja Empire.
Hivyo tu. So I guess nimefurahia sana kukuhost for today. And I wish everything that you put your efforts in later on zita pay off.
Manze, pia nimebambika.
Si ndio?
Exactly, man. We trust the process.
Si ndio? So mi nitakuacha because I see time is not on my side, but my director ananiambia time ina run. So thanks for coming. Si ndio?
Okay, manze, welcome, man.
Thank you. So guys, this has been Bonga na Msanii. I am V, and continue watching and subscribing to our channel. With that, utakuwa umeni make happy.
Exactly.
Bye.
Hapana.